Msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 24, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya 12 hadi ya 14 na aya ya 27 hadi ya 31. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 7 aya ya 11 hadi aya ya 17. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano makubwa. Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkubwa ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu, katika somo hili la Injili tunapata kusikia hadithi juu ya ufufuo wa kijana aliyekufa katika mji wa Naini, ambapo Yesu alikutana na msafara wa watu waliohuzunika kwa sababu ya kifo cha kijana huyo. Hadithi hii inaelezea si tu uwezo wa Yesu kuleta uponyaji, bali pia ukaribu wake na watu anawasindikiza. Katika tafakari hii nitajikita katika somo la huruma, tumaini na uwezo wa Yesu kuleta maisha katika hali ya kifo. Kijiji cha Naini kilikuwa ni sehemu ya maisha ya kawaida ya Kiyahudi, na hadithi hii inaonyesha jinsi maisha na vifo vilivyokuwa vikiunganishwa na mila na desturi za wakati huo. Kifo kilikuwa ni tukio la majonzi na watu walikuwa wakiwa pamoja katika kipindi hiki cha huzuni. Hivyo msafara wa watu walikuwa ni ishara ya umoja wa jamii katika mafuriko ya huzuni. Katika mazingira haya, Yesu kama mwalimu na Mwokozi anajiingiza. Ni muhimu kutambua kuwa Yesu alikuwa na nguvu ya kushughulikia mahitaji ya watu, sio tu kiroho bali pia kimwili. Tunapokuwa katika huzuni na majaribu, ni muhimu kujua na kutambua kwamba Mungu yupo karibu nasi na anatujalia faraja. Katika Injili hii tunasoma kwamba Yesu aliona kundi lile la watu waliokuwa wakiomboleza na aliingiwa na huruma. Hii ni dhihirisho la maadili ya Kikatoliki ambayo yanatufundisha umuhimu wa kuwa na huruma kwa wengine. Yesu aliona huzuni juu ya mama wa kijana huyu ambaye alikuwa ndiye mtu wa pekee aliyebaki naye. Hili linaweza kututhibitishia kwamba si tu katika hali za faraja na furaha, bali pia katika majonzi tunapaswa kuwa na uwezo wa kuhisi maumivu ya wengine. Baada ya kuuguliwa na huruma, Yesu alijitahidi kuondoa huzuni. Alimwambia mama yule, usihuzunike. Maneno haya yanaweza kuonekana kama ya kawaida, lakini yana ujumbe mkubwa sana. Ni mwito wa tumaini katika maisha yetu. Mara nyingi tunaweza kukutana na changamoto ambazo zinatufanya tudhani kuwa hakuna njia ya kutoka, lakini Kristo Yesu anatukumbusha kwamba hata katika giza kubwa kuna mwanga wa tumaini. Tunaweza kujiuliza, je, katika nyakati zetu za majaribu tunaweza kumwambia Yesu huzuni zetu na kuamini katika tumaini lake?
Mwisho wa simulizi, Yesu anamfufua kijana huyu akisema, "Kijana, nakuambia inuka." Rejea Luka sura ya 7 aya ya 14. Hapa tunakutana na nguvu ya Kristo ya kuleta maisha. Ufufuo huu unaweza kutafsiriwa si tu kimwili bali pia kiroho. Katika dunia yetu ya leo kuna watu wengi walio kama mfuatiliaji wa kijana huyu, wanakumbwa na matatizo, maumivu na kukata tamaa na kupoteza tumaini. Kristo Yesu anataka kuwafufua kutoka katika maangamizi hayo, si tu kwa njia ya kimwili bali pia kutuletea upya katika imani zetu. Ndugu zangu, ni mengi sana tunaweza kuyapata katika somo hili la Injili, lakini ningependa tujue machache ya zaidi katika Injili hii, na baadhi ya hayo ni kama yafuatayo. Huruma ya Kristo Yesu kwa watu wake. Yesu aliguswa na huzuni ya mjane katika wakati ule. Yesu anaonyesha kwamba si tu anashughulika na mahitaji ya kimwili bali pia mateso ya kihisia na kiroho. Huruma yake inamshawishi kufanya na kusababisha ufufuo wa kijana huyo. Jambo la pili ni mamlaka ya kimungu. Kitendo cha kumfufua marehemu kinaonyesha mamlaka ya Yesu juu ya maisha na kifo. Muujiza huu unasimama kama ishara ya kuja kwa ufalme wa Mungu ambapo maisha yanashinda kifo. Pia inatabiri ufufuo wa Kristo mwenyewe na tumaini la uzima wa milele kwa waamini. Jambo la tatu, imani kwa Kristo Yesu. Tukio hili la muujiza linatualika kutafakari juu ya imani na kuamini katika nguvu ya Kristo Yesu. Jibu la umati ni la heshima, kwani wanamwamini na kumtambua Yesu kama nabii na hivyo anaweza kuwasaidia shida zao, na ndivyo ilivyokuwa. Na jambo la nne ni kubadilisha huzuni kuwa furaha. Matatizo ya mjane yanabadilishwa kuwa furaha, ikiwakilisha mabadiliko kutoka katika kukata tamaa hadi matumaini. Kuingilia kati kwa Yesu kuna maanisha jinsi huruma ya kimungu inaweza kubadili hali zetu mbaya kuwa katika hali nzuri. Hii inatoa hakikisho kwa wale wanaosumbuliwa kuwa matumaini yanaweza kutokea hata katika hali mbaya. Kila mmoja wetu anaweza kuwa na mabadiliko ya maisha yanayotokea kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo ni muhimu kufahamu kwamba kwa kupitia imani yetu tunaweza kupata nguvu ya kuondoa vizuizi ambavyo vinatuzuia kuishi maisha tuliyokusudiwa na Mungu. Hivyo basi, ndugu zangu, katika somo hili la Injili linatufundisha na kutuasa juu ya huruma, tumaini na uwezo wa Kristo Yesu kuleta maisha. Katika nyakati zetu za huzuni, tunapaswa kukumbuka kuwa Mungu yupo karibu nasi na anatusikiliza na anaweza kutuletea mabadiliko makubwa. Tunapaswa kuishi kwa mfano wa Kristo Yesu, kuonyesha huruma kwa wengine na kueneza ujumbe wa tumaini kwa wale wanaokumbwa na majaribu. Kila siku tunaweza kujiweka katika njia ya Yesu na kurudisha maisha kwa wengine kwa njia ya upendo na huruma. Kwa hivyo basi, tuendelee kumtumainia Bwana wetu Yesu Kristo katika kila hali na tuwe vyombo vya amani na furaha miongoni mwa wenzetu kama alivyokuwa Kristo Yesu kwa kijana wa Naini. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Charles Michael Kaseka wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!